Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
90 za mechi ya nusu fainali ya kwanza pale Nangwanda, sijaona Mtwara. Sawa. Simba walikwama wapi leo au ubora wa Azam ulikuwa wapi?
Kwanza lazima tusifie ubora wa mpinzani ambapo Azam walikuwa bora sana na hususa kipindi cha pili, lakini pia kuna uzembe ambao umefanywa na baadhi ya wachezaji wa Simba na baadhi ya wachezaji wa Simba hawakuwa na mechi nzuri sana. Kipindi cha kwanza Simba walianza vizuri mechi katikati ya uwanja Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté walikuwa wanatia sana pressure, walikuwa wanawafanyisha makosa sana wale akina Issa Ndala, lakini kipindi cha pili ni kama wakawa wamelala na viungo wa Azam wakaamua kutana na kuweza kuwapatia game tough sana viungo wa Simba. Tunamzungumzia Issa Ndala katikati ya uwanja, lakini pia tunamzungumzia Sospeter Bajana na James Akaminko. Hao viungo watatu kipindi cha pili wameweza kuiteketeza midfield nzima ya Simba. Jinsi ambavyo Ndala alikuwa anashuka katikati ya masenta baki wawili, atachukua mali afu utamwona Akaminko na Bajana. Akaminko anakwenda pembeni upande wa kulia, afu Bajana anabaki katikati kama namba sita mmoja. Wanatoka nyuma kwa utulivu zaidi, afu wana switch pasi ndefu kwenda pembeni kwa Sop, lakini pia Lianga na mashambulizi ya Azam yalionekana yanakwenda kwa njia hiyo hapo. Waliwapa shida kweli kweli kipindi cha pili mabeki wa Simba. Maybe wangeweza kupata hata penalty kwa sababu Onyango alikuwa na bahati sana mechi ya leo kuto concede penalty, lakini ndio hivyo, Azam alikuwa anashambulia kwa umakini zaidi. Kipindi cha kwanza ambacho nazungumza kwamba Simba walicheza vizuri zaidi, walitengeneza nafasi, walikuwa wanatoka vizuri nyuma, wanatengeneza mashambulizi vizuri. Ulikuwa unaona Simba wanatengeneza mashambulizi wakiwa na masenta baki watatu. Mohamed Hussein alikuwa anabaki nyuma, anaungana na Inonga na Onyango, wanakuwa kama masenta baki wawili. Kapombe anasogea mbele zaidi, mpira ukifika katikati kwa kina Kanouté wana switch kwenda kwa Kapombe pembeni, na Kibu alikuwa anaingia ndani kama namba 10. Unaweza ukatazama nafasi ambayo imetengenezwa ambayo imekwenda Chama, imepigwa V na Kapombe, Kibu akairuka pale ikamkuta Chama, ilikuwa ni kama half chance. Chama akakosa kuchukua target kufunga goli. Kwa Chama ninayemjua mimi pale angeweza kupata target akafunga goli, akawa amepoteza ile nafasi. Nafasi ya pili pia inamkuta Chama kwenye box. Kwa klasi ya Chama, level ya Chama, composure, utulivu ambao nimeuzoea wa Chama, tutamsifia golikipa, lakini kwa quality ya Chama alitakiwa kuchagua engo upande wa kushoto kuweza kufunga goli, lakini akachagua upande wa kulia akampatia golikipa mpira. Unaona ni makosa. Nafasi nyingine ilikuwa ni ya Kibu Dennis kwenye box. Chama kareceive mpira kaweka pass kwenye box, Kibu ni yeye na goli, kaumisi ule mpira. Kwa hiyo ni nafasi tatu ambazo zilikuwa ni nafasi ambazo zingeweza kuamua mchezo. Simba ameshindwa kuzitumia. Kwa bahati mbaya sana, goli la kwanza wameruhusu pia goli la uzembe. Golikipa mechi ya tatu mfululizo anafanya makosa ya kizembe ambayo anaikosti timu. Faulu ambayo imepigwa na Ayubu Lianga inakwenda kwenye box. Sijui kama alikuwa anataka kuudaka ule mpira moja kwa moja au alikuwa anataka kuupunch, ukawa umemtoka. Mabeki wa Simba unaona walishindwa kuwafanyia marking washambuliaji kwa kipindi hicho wa Azam ambao ni walinzi, namaanisha Amo, lakini pia Lusajo Mwaikenda, wanaokota second ball wanafunga goli. Kwa hiyo unaona kwenye defense pia walikuwa na matatizo. Kwa hiyo unaona kwamba kulikuwa na wachezaji wa Simba karibu kila eneo ambao hawakuwa na game nzuri sana katika siku ya leo, na mwisho wa siku kama unapoteza nafasi kama hizo tatu, mpinzani anakuadhibu. James Akaminko, what a player. Technically amebarikiwa kweli kweli, ana uwezo wa kuhold mchezo mzima na akaamua tempo ya mchezo iende vipi. Yuko na fiziki mguuni, akipokea mali ana uwezo wa kutani. Ulikuwa ukicheki body language yake katikati ya uwanja, alikuwa na uwezo wa kufanya half turn, akawaacha wachezaji watatu wa Simba wote kabisa, akawaacha. Yuko na nafasi ya kuweza kupiga pasi kwenda kwa washambuliaji, pasi inafika, Azam wanakwenda. Kwa hiyo unatazama kwamba leo Pamoja na makosa ambayo Simba wamefanya, bado quality ya Azam katikati ya uwanja ilikuwa ni bora sana, na Akaminko amejaribu kuwaonesha ni kitu gani ambacho Simba wanakikosa katikati ya uwanja. Hawana mtu ambaye anaweza akaichukua game yeye mwenyewe kama ambavyo Akaminko na Ndala walikuwa wanafanya, yaani kwamba mwachie game yeye mwenyewe aamue timu inacheza vipi.
Yes.
Simba hawana holding wa namna hiyo pale, unaweza ukatazama. Kwa hiyo lazima tuwasifie Azam, wana quality, hata quality ambayo imetoka benchi. Unatazama wote ambao wameanza wamefika hatua wakawa wamechoka, akina Alianga, lakini bado ulikuwa unaona bench kuna wachezaji wa maana ambao wanapasha.
Yes.
Unamwona Rogers Kola anapasha, unamwona Prince Dube anapasha, unamwona Nado anapasha, sijui Kipre Junior. Hao wote ni wachezaji wenye quality, yani wana uwezo wa kuingia wakaamua mchezo. Ndio kitu ambacho Simba hana kwa sasa. Yani akina Chama, Chama hakuwa na mchezo mzuri leo, you see, lakini unajiuliza akitoka Chama anaingia ndani.
The same na Kibu pia.
Kibu Dennis hakuwa na mchezo mzuri. Baleke, mmoja kati ya wachezaji wao muhimu sana, hakuwa na mchezo mzuri, totally amepotea leo, yani alikuwa mikononi mwa mabeki wa Azam. Sasa unajiuliza nani anatoka, akitoka Baleke anaingia nani? Hapo ndo unapata jibu kwamba nje ya uwanja, ukiachana na wale ambao wamekuwa wanaanza wa Simba, hakuna quality ya kutosha kuja kuamua game. So Simba wamepoteza mechi ya nusu fainali, moja kati ya mechi ambayo ilikuwa muhimu kwa upande wao, kwa sababu walihitaji kupata kombe ambalo lingeweza kuwafuta machozi. Wamepoteza kwa sababu hawakuwa na quality ya kuweza kuamua hiyo mechi.
Kisasi kimelipwa.
Kisasi gani?
Hmm?
Kisasi gani?
Si kisasi, unajua ni mechi ya kisasi tunaweza kusema.
Kwamba walitolewa kwenye yale mashindano ya FA ya nyuma kidogo.
Eh? Wamekuwa wakikutana na Simba, wamekuwa wakiwatambia sana.
Msimu huu Simba hajamfunga Azam kwenye ligi. Mechi ya kwanza Azam alishinda, mechi ya pili ilikuwa 1-1, Simba wanachomoa. Nadhani Abdalaheli ndo alijifunga deflection ya Kibu Dennis. And then leo wameshinda. Kwa hiyo mechi tatu Simba hajui point tatu mbele ya Azam.
Miongoni mwa nafasi nyingine nzuri kwa Azam.
Matukio mawili, Onyango na Mbombo, matukio yote mawili.
Ila yes.
Kwangu mimi ya kwanza ningejaribu kupata engo nzuri zaidi. Nadhani kama Onyango hakupata mpira, aliucheza mwili wa Mbombo. Yaani kwangu mimi ya kwanza
Katika hizo mbili iko ambayo ilikuwa ni clear penalty.
nadhani ilikuwa ni penalty, lakini ya pili ilikuwa ni nyepesi sana. Ilikuwa ni nyepesi sana. Kwangu mimi ya pili sio penalty. Lakini ile ya kwanza nitajaribu zaidi kutafuta ile clip, lakini kwa jinsi ambavyo nimeona, kwa engo ambayo ilikuwa inaonekana, kwangu mimi naona kama Onyango ameucheza mwili wa Mbombo na ili deserve kuwa penalty.
Ni kadi ya pili ya njano inaenda.
Kwa Sadio Kanouté,
Yes. Tatu Malogo amempa kadi ya njano ya pili. Azam wanamfuata sasa.
lakini bado
Ni umeme. Kadi nyekundu kwa Sadio Kanouté, nyota ambaye alipata kadi ya njano ya kwanza dakika ya 70 ya mchezo akifanya madhambi kwa Sospeter Bajana, lakini dakika ya 87 ya mchezo anafanya madhambi tena. Ilikuwa moja inatosha, lakini alifanya mara mbili zaidi.
hakika ni kama ya kujitakia. Ya kwanza pengine mwamuzi angetumia busara nyingine, lakini akaonekana kuwa na ushari zaidi.
Kanouté alitoka mchezoni.
Amepigwa red card kwa kitu ambacho amekutana nacho katikati ya uwanja. Maybe mchezaji yoyote ingeweza kumkuta na akapigwa red card. Yaani unamfuata Akaminko mara ya kwanza anatani mbele yako, unamfuata mara ya pili anatani mbele yako, ana uwezo wa kufanya nutmeg. Unamfuata mara ya nne, mara ya tano na kufanyia vile. Sometimes tempo huwa zinakutoka, yaani unajikuta umepanic. Ndio kitu ambacho kimemkuta Sadio Kanouté. Wote tunajua ni moja kati ya wachezaji ambao wako very aggressive, ni moja kati ya wachezaji wenye fujo, na nadhani tumeona jinsi ambavyo amekuwa anapata kadi. So imefika hatua anaona timu yake iko nyuma mabao 2-1, and then mchezaji yule yule anazidi kumuonesha vitu ambavyo kwake yeye sio vizuri. Yaani anajaribu kumwaibisha kila unapokutana. So kumwaibisha kwenye kufanya vibaya, hapana, kiwango. Kwa mwisho wa siku zimemtoka, amefanya rafu. Sio rafu nzuri kwa sababu yani tunasema fair play. Unatakiwa kuwa mstaarabu, unatakiwa kuweza kufyonza hasira zako kwa sababu ni mchezo wa mpira wa miguu. Kitendo ambacho amekifanya kumchezea rafu nyuma and then akamuongezea tena ya pili, ilikuwa ni red card. Hata kama asingekuwa na kadi ya njano ya kwanza, ilitakiwa kuwa straight red card.
Okay, bado tuko na wewe na hayo ndio ambayo yamejiri kwenye uwanja wa Nangwanda leo. Azam Sasa atamsubiri mshindi katika mchezo wa nusu fainali ya pili ambao utawakutanisha Singida Big Stars dhidi ya machampioni watetezi Dar es Salaam Young Africans.